Tuende straight into our first topic, eh? Ambapo tunaongea kuhusu mazingira or our environment. Na JB, unajua kwamba Sunday is World Environment Day, au sio?
Yeah.
Na nataka kuuliza swali moja, wangapi wetu hapa wameshai chukua muda wao wakapanda hata kama ni mti? Ushaipanda mti? Ah, na madam pia? Wewe, hata wewe?
Ile kwetu ni mahali unaweza sema ni area ya plain.
Huko ni wapi?
Side ya Kisumu, mahali inaitwa Kano. Hapo unajua ni plain area. Sasa tulikuwa tunaambiwa ati pandeni miti at least mvua ikikuja inaweza kuja kwa wingi.
Nilipanda 2000 mti na ni avocado. Sasa nilikuwa bado ningali mchanga kidogo. Akaniambia nipande hiyo mti sababu tulikuwa karibu wasichana wanne. Lakini yangu nilipanda nikaona sasa nime grown up.
Hii mti ulipanda sababu ya mazingira ama sababu unapenda avocado?
Nilipanda sababu ya mazingira.
Ilikuwa ile wakati wa Moi Day, tulikuwa wadogo sana shuleni, so tulikuwa tunapewa karibu miti mbili hivi, unaenda unapanda tukicelebrate. That was my last time.
Na hizo mti bado ziko?
Bado ziko nyumbani, kule nyumbani.
Ukienda uzione huwa unajisikia aje?
Nahisi vyema kwa sababu ni kitu najivunia.
Mi sijaipanda mti. Kwetu ni desert. But ningeambia watu mti ni muhimu sana.
Kutoka wapi, maeneo gani?
Nimetoka Northeastern.
Northeastern. Kwa sababu hauwezi panda mti hapa, tunaona unaishi Nairobi. Hapa Nairobi ni nini exactly huu unafanya kuhakikisha kwamba at least una contribute to the well-being of the environment?
Okay, huku kwetu tuko na chama ya as in boys zao wamemaliza shule, wanafagia huko na mi ndo wanawasimamia.
Nishapanda na it's unfortunate that unapanda and then at a certain stage inakauka because hakuna mvua.
Ukiangalia mazingira yetu venye yako kwa sasa kama Kenya, unaichukuliaje? Unaona iko aje haswa?
I've seen people careless in this city. Mtu anafunga drainage ndio awekelee biashara yake juu, and it's in an estate somewhere, anapikia githeri hapo or something. Sasa amemwaga mchanga na mawe ndio kwa hiyo mtaro kukue platform.
Since these new rules zinasaidia sana, like Kama hii ya kutupa takataka ovyo ovyo.
Rules gani hizi?
Nairobi imekuwa clean kidogo. Okay, like River Road, nini, Nairobi River. If you walk along that path, manze hiyo place imekuwa clean. In fact, there are guys who are they are taking control of that.
Hii Nairobi River imeenda mpaka side ya Mwiki. Na huko sahi, hata sahi ukienda na naweza kuambia huwezi amini ati hiyo ndio Nairobi River wanasema ati natoka huku kama iko sawa. Kama unataka kutengeneza hiyo sewage line, inatakikana watengeneze kando na Nairobi River.
Ukiangalia forest cover yetu Kenya, we are currently at 6.2%. Na the recommended UN forest cover is supposed to be 10%. That's what UN recommends. Na zamani hatukuwa 6.2%. What went wrong?
Vile watu wanaishi hawana space ya kuishi. That's why wanakata forest, wanaenda kuishi kule, na si kwa ubaya yao, kwa sababu hakuna yule mtu ambaye anawasaidia kwa maisha kupata place ya kuishi.
In the 80s kulikuwa na system ambayo ilikuwa introduced where watu walipewa the right to go and farm kwa misitu, wakaambiwa on only one condition, they take care of those misitu. Eh? That was the shamba system. Implications za hiyo shamba system now when you look back, what have the implications been?
Government waliwaambia nendeni muishi pale but you take care of the environment. But in the process miti ilikatwa. I mean, the results are, they are not that good because at the end of it all the government started not blaming the same same people they told them to go and live there.
High demand for raw material for different things because wood is used for a lot. Now that's the cause. But at the moment now we are dealing with those people who have been in the forests and some others now like the IDPs.
Naweza mpinga yeye. Tuwezi sema IDPs wameenda kuharibu forest. Tukiangalia, tukirudi kule chini, tuangalie place kama Rongai, Nakuru. Hapo unaona wako kwa clean land. Tuongelee wenye watu wanaitwa squatters. Squatters ndio wako kwa forest sana sana. I can remember wase wametoka mbali. I used to stay in a squatter place whereby tulikuwa tuna Tunaplesiwa kwa forest, mnaenda kulima mbali sana. So we used to walk far away and that is a forest. But by that time vile gava ilianza ku stop story ya forest, tukarudishwa nyuma. So si watu wa IDPs. Hawa ni watu kama kina squatters wako na shida, wanarushwa kwa forest.
76.4% of the rural population wana depend on firewood, yeah, for cooking and all their other needs. How do we solve this? Kwa sababu kama bado tunasema forest zetu zinaisha but people are depending on this, then what's the way forward?
There is a policy that used to be when we were growing up where you cut one tree, you plant three more. So that's the only way to help that situation.
Okay, wacha tushushe mtu na tubebe mwingine na tutaendelea na mada yetu hapa kwa matatu. NEMA. It's an institution that, okay, in fact NEMA stands for National Environment Management Association, right? Kama wanaweza, wako na uwezo ya kushughulikia noise pollution, kwa nini in the same degree wasishughulikie misitu zetu na biodiversity?
They are just concentrating in the cities. Yeah? Kama the towns yani, like Nairobi, Mombasa, yeah? They're not concentrating huko ndani huko. You see, like ukienda huku mandani ndani, hiyo kelele Mingi kabisa.
Ndio mingi zaidi.
Hiyo miti inakatwa, si mtu yote anakata. Those foresters who are just keeping it safe ni wao wenyewe wanakata.
What can we do? Ni nini tunaweza fanya? Practical things I want to hear from you.
When you cut one tree, plant at least three.
When we see people cutting trees unnecessarily, maybe we can report. That's why we have area chiefs. We go and report. We've seen lorries carrying trees from the forest, charcoal and blah, blah. And maybe, those people could be doing it against the government. Maybe they have no permission to cut down trees.
It has to start with you as an individual. Tusingoje gava ifanye nini na nini. Ianze na wewe, ukiona uchafu ufagie, ukiona mahali inafaa ipandwe miti, ipande miti. If you wait for the government.
Na sasa this Sunday, being the World Environment Day, wewe utafanya nini? Umepanga kufanya nini?
Sai naelekea nyumbani, nitapanda miti kule mahali inaitwa Odera Kangu Forest. Sisi tutakuwa huko na tupande miti.
It's like mtu akitupa takataka moja huku kakaratasi somewhere, mwingine tu anakuja anarusha. So on that day I'm just going to write a note, please don't dump here, and then I niwaambie wachome. Yeah.
Na utawasaidia kuokota?
Nitawasaidia kuokota, alafu I sensitize them the dangers that might come hiyo dump ikiwa mob.
Na wewe JB unapanga kufanya nini?
Mimi nilikuwa nipande miti, lakini kila saa nikipanda mti naanguka. Sasa hata nimeumia sana juzi, nilipanda mti ya mapera, niking'oa mapera huko juu nikaanguka. Kwa hivyo mimi kupanda mti siwezi make. Wewe unapandanga mti?
JB, in fact sitajibu hiyo, but yani mti nilipanda nikiwa zamani, kama niyo kupanda yako unasema.
Oh.
Lakini pia ile ingine nishaipanda moja hivi.
Okay.
Lakini even as we mark the World Environment Day on Sunday, what can you do about it? And whatever you can do about it, go ahead and do it. Au sio?
Yeah.
JB? If you can carry people with your car, ndio kusikuwe na gari nyingi sana barabarani, then go ahead and do that. Just look at the little things or even the big things that you do.
Yeah, and kama uko out there na landlord amekusumbua na rent, come live with me. All of you come. Show ikiisha ndapeana direction mahali naishi, kuja tuishi pamoja, we save the environment. Na mkuja na chakula, na mkuja na pesa. Yeah.
Okay, tumekaa kwa hii matatu sana.
Sana. Nani Friday?
Nadhani wakati wa kutoka.
Twende. Twende wapi?
Okay, sasa twende kwa streets.
Yeah.
Tupate kusikia watu huko wana nini ya kusema au sio?
Yeah, lakini mimi sirudi, shauri yako.
Aya.
Ujue vile utafanya.
I'll say I think every day is an environment day.
Mazingira yetu sana tunahitaji usafi, sababu usafi utatukinga hata na maradhi mengi.
Kenya is really working towards that goal because in managing waste, we can see don't have dump sites nowadays.
To achieve our vision 2030, we need a healthy environment. So I feel people should not just cut down trees, but when you cut down a tree, make sure you plant another one to replace that.
This should start from the citizens themselves by being responsible, not throwing litters anyhow.
JB amekataa kurudi.
Uongo.
Ah, uko hapa.
How can I not come back for you?
Sasa umekuja na tunaenda break.
Ah, tena.
We go for a short break, we'll be right back.
Ah, sasa hii ni mara ngapi
Umekaa tuko.